Nitaendelea wapendwa, katika mstari wa 11. Mstari wa 11 unasema hivi: katika kufanikiwa kwako atakuwa kama wewe, koma, atawaamuru wafanyakazi wako kwa ujasiri. Jamani, katika mstari wa 11 anasema kwamba katika kufanikiwa kwako atakuwa kama wewe, yaani atataka awaamuru wafanyakazi wako. Wewe labda wewe unakaa una maisha yako mazuri, una wafanyakazi pale nyumbani ambao wanakusaidia. Huyo rafiki yako anataka kuwa kama wewe. Huyo rafiki yako anataka kuwa kama wewe. Huyo rafiki yangu anataka kuwa kama mimi. Yaani yeye ndo anataka sasa wale wafanyakazi waliowakuta pale anawafokea, mbona hii tujafanya hivi? Yaani anakuwa sasa kama ndo wewe mwenyewe. Anataka awe kama wewe, anawaamuru wafanyakazi wako kama, yani kwa ujasiri kabisa. Anaweza kawa hata anawafokea kwamba hapa bwana umefanyaje, kama vile kwake, yani wewe bwana hichi umefanyaje. Anakuwa kama wewe, yani kama vile amechukua nafasi yako. Anawafokea wafanyakazi waliopo pale kwamba hiki mbona kipo hivi, hiki kiko hivi. Yani anapenda kuwa wewe kwenye ile nafasi. Huyo sio rafiki mzuri ambao anakuwa anataka kuwa kama wewe katika mafanikio yako. Ameona yale mafanikio yake, anataka kama yeye ndio awe msimamizi sasa wa yale mafanikio yako ambao umeyapata. Umemkaribisha nyumbani kwako, sawa, ni rafiki yako, lakini anataka awe kama wewe. Hapana, huyo sio rafiki mzuri. Nitaendelea pendwa katika mstari wa 12. Mstari wa 12 katika hii Mutatedi 6 imeandikwa hivi: lakini ukifedheheka, koma, Lakini ukifedheheka, koma, atakuwa dhidi yako, koma, atajificha kutoka kwako. Atajificha kutoka kwako. Nukta. Kwa katika mstari wa 12, ukifedheheka, yani ukipata aibu fulani, ukifilisika, labda kufedheheka ni kama kuaibika, yani ukaibika, ukifilisika, anakuwa dhidi yako, anaanza kukukwepa. Akishaona ameshakula kile ambacho ulikuwa nacho, labda fedha, labda nini, umeshaishiwa sasa, umefedheheka, yani umefilisika, umeaibika, anaanza kukukwepa. Akikuona Vero yule, anapita kushoto. Au anaanza kukusema vibaya, alikuwa anajidai ana hela, sasa hivi amekuwa tu kama mimi. Yani ukiona amefedheheka, anaanza kukukwepa. Atajificha kutoka kwako. Ataanza akikuona yule anapita njia nyingine. Anaweza kawa anabadilisha njia hata pale ambako mnaenda kukutana au mnataka kukutana sehemu, anabadilisha njia kwa sababu ameshajua kabisa umefilisika, umefedheheka. Huyo sio rafiki mzuri ambao anasubiri ufedheheke, anasubiri upatwe na mabaya, alafu then anakukwepa na anajificha usimuone. Huyo sio rafiki mzuri wapendwa. Kwa hiyo ninawasihi wapendwa, tupate marafiki kulingana na neno kama mstari wa 7 ulivyotuambia. Taendelea wapendwa katika mstari wa 13. Mstari wa 13 unasema hivi: jiepushe na maadui zako na jiepushe na maadui zako na jihadhari na wanaojiita marafiki zako. Katika mstari huu wa 13 wapendwa, neno lazidi kutukumbusha kwamba tujiepushe na maadui zetu. Jiepushe na maadui zako ambao wanajiita marafiki zako. Kuna mtu yupo hapo, kumbe ni adui yako, anajiita rafiki yako, kumbe ni adui yako. Yupo kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Jiepushe na watu kama hao. Usiwe na rafiki kama huyo katika maisha yako ya kila siku. Hapana, usiwe na rafiki kama huyo ambaye yupo kwako kwa ajili ya maslahi. Hao ni sio marafiki tena, bali wamekuwa ni maadui. Wanajiita rafiki yako, lakini kumbe ni adui yako. Wapendwa, tuwe makini kwa kila nyanja ambayo tunapita. Tuwe makini na marafiki zetu ambao tunawapata hao. Jiulize hapo ulipo, je, huyu rafiki nilionao ni sahihi? Jiulize wapendwa. Uzuri tunasikiliza mafundisho haya kila wakati, tunajifunza namna ambavyo tunatakiwa kumpata rafiki wa kweli na ambavyo tunatakiwa kumchunguza ili tujue kwamba kweli huyu ni rafiki wa kweli. Huo ulikuwa ni mstari wa 13. Mstari wa 14 wapendwa unasema hivi: rafiki mwaminifu kulingana na neno ni kimbilio salama, nukta koma.
Yeyote ampataye amepata hazina. Mm? Rafiki wa kweli jamani, rafiki mwaminifu kulingana na neno ni kimbilio salama. Ndo huyu rafiki ambao neno linasema ni rafiki mzuri, rafiki wa kweli kulingana na neno ni kimbilio salama. Yaani ukifika kwake una shida, ni kimbilio salama kabisa, moyo wako utatulia. Eh? Rafiki huyu ukimpata ni kimbilio salama. Yeyote ampataye amepata hazina. Hazina ni kitu ambacho umepata, yani ni hazina, eh? Kitu cha thamani umekipata, ndo rafiki wa kweli wapendwa. Hapa nitatoa mfano wa marafiki wa Temosea, Ayubu. Mm? Nitatolea mfano wa marafiki wa Temosea. Temosea ambaye kwenye Biblia za kisasa anaitwa Ayubu. Tunajua historia yake, tutasikiliza mafundisho ambayo tayari mzaliwa wa pili ameshatoa kupitia kaka Imani, ameyatafsiri yako YouTube. Utaona jinsi ambavyo marafiki wa Ayubu ambavyo walikuwa jamani, wale marafiki wanne wa Ayubu, eh? Yaani wale sasa ndo walikuwa marafiki vipenzi wa Ayubu, wale ndo marafiki salama kimbilio, eh? Wale ndo marafiki salama ninaowaongelea mimi, wale marafiki wanne. Tunajua Ayubu alikuwa ni mtu tajiri, alikuwa na watu wengi, tunajua ambao alipitia. Ina maana katika wale wengi marafiki zake wengi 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 ambaye alikuwa nao, ambao tunaona historia yake kwamba alitengwa na marafiki zake, hata mke wake, watoto walimtenga, lakini wale marafiki wanne wa Temosea ambao walienda kuletwa na wafanyakazi wa Ayubu waligundua nini Ayubu anapitia, wakaenda kuwatafuta wale marafiki zake wanne, wakaja. Tumeona jinsi wale marafiki wa kweli wanne jinsi walivyofanya, eh? Walivyokuja kumwona Ayubu kwenye yale matatizo, wakayavaa yale matatizo kama ya kwao, wakakaa na Ayubu ndani ya siku 7. Kiroho hizo siku 7 zilifanya kazi, ni kama vile kwenye maombi maalum kwa ajili ya Ayubu ili atoke kwenye ile hali aliyokuwa nayo, atoke kwenye ile tundu ambayo alikuwa nalo. Jamani, ilikuwa ni marafiki wa kweli, marafiki vipenzi wa Ayubu. Hmm? Wametajwa hao, lakini kuna marafiki wengine wengi ambao walimtenga. Kuna mke wake tunaona, kuna watoto hawakuelewa kabisa kile ambacho Ayubu anapitia, lakini hawa marafiki walikuwa wameanzishwa, walikuwa wanalijua neno la Loba, ilikuwa ni marafiki kulingana na neno, yaani marafiki wa kiroho. Wapendwa, hapa sasa ndo utaona utamu wa rafiki. Pia utaona kwamba ukishajua kumbe hao walikuwa ni marafiki wa kiroho, basi kuna marafiki ambao wanahusika na nafsi tu, nafsi zenu zinakuwa zimeunganishwa. Kuna rafiki ambao wanahusika na nafsi na marafiki hawa wa kimwili tu ambao ni marafiki wa kimwili, mnapiga nao story, mnafanyaje. Kuna rafiki yule ambao mmeenda ndani, mmeunganishwa tu kinafsi, mmependana, ni rafiki yako mnashare, lakini ipo kinafsi. Lakini urafiki kulingana na neno ni urafiki wa kiroho. Ndo hawa marafiki wanne wa Temosea Ayubu ambao walikuja kwa ajili ya shida ambayo aliipata Ayubu, wakasimama naye ndani ya siku 7 wakiwa wametulia bustanini, wakiwa wanafanya maombi. Naamini ilikuwa ni maombi yale kwamba walikaa kimya ndani ya hizo siku 7. Naamini ilikuwa ni maombi maalum ambayo yalikuwa yanafanyika kwa ajili ya Temosea atoke kwenye ile shida, eh? Kwa hiyo walimshika mkono wakaungana pamoja mpaka kufikia walivyomaliza zile siku 7, Ayubu anakuwa ametoka kwenye hilo shida. Huyo ndo rafiki wa kweli mpendwa, ambao neno linatutaka tuwe naye. Hao marafiki wa Ayubu ni mfano mzuri kwetu. Marafiki wa Temosea ni mfano mzuri kwetu kwamba ndio walikuwa marafiki kulingana na neno. Hawa ndo marafiki ambaye tulikuwa tumeambiwa kwenye mstari wa 7, ukimpata rafiki kulingana na neno, huyo ndo ambao tunaambiwa. Na huu katika huu mstari wa 14 kwamba rafiki mwaminifu kulingana na neno ni kimbilio salama. Kwa hili lilikuwa kimbilio salama la Temosea, ambao wafanyakazi wake waliona kabisa kwamba hapa tutafute rafiki zake vipenzi. Kwa nini hawakuwaza labda tukatafute ndugu zake? Kwa nini hawakuwaza labda tumtafute baba yake au mama yake? Lakini waliwaza marafiki vipenzi, kwa sababu na wao pia walikuwa wana mudimu sangi ndani yao, walikuwa wanawaongoza kwamba tatizo hili litaisha kupitia marafiki zake Ayubu. Kwa hao walikuwa marafiki wa kweli kulingana na neno.
Na hawa ambao sisi tunatakiwa kujifunza tuwe nao marafiki wa design hiyo. Naweza kawa ni rafiki mmoja au wawili au watatu, lakini ni marafiki wa design hii kulingana na neno. Iwe urafiki kulingana na neno. Tasoma penda katika mstari, taendelea katika mstari wa 15. Huo ulikuwa ni mstari wa 14. Mstari wa 15 unasema, rafiki mwaminifu kulingana na neno hana bei, koma, ni hazina isiyopimika. Jamani, rafiki wa kweli hana bei, anapatikana bila gharama yoyote, kwa sababu ndani yake kuna neno limejaa ndani yake. Tunaambiwa kwamba ni hazina isiyopimika. Hazina jamani, tunajua hazina. Palipo moyo wako ndipo hazina yako ilipo. Hazina, yani unakuwa naye, yani ni kitu cha thamani kwako ambacho hata ukipata shida inakuwa ni kimbilio lako kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali. Isiwe tu rafiki kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Kuna rafiki mwingine anataka tu mwewe, yani rafiki kwa ajili ya mazingira fulani. Rafiki mwingine yupo kwa ajili ya kukuangamiza wewe. Kuna rafiki mwingine anakuwa yupo kwa ajili tu ya kukuangamiza wewe, yupo kwa ajili ya kukusema vibaya wewe, yupo kwa ajili ya kufurahia matatizo unayoyapata wewe. Umepata na kitu kibaya, yeye anafurahia. Huyo sio rafiki mzuri wapendwa. Anafurahia shida yako ulioipata, anafurahia matatizo yako. Umeumwa anafurahia, unaumwa anachekelea, umepata matatizo yeye anafurahia. Huyo sio rafiki mzuri. Rafiki mzuri atahusika wewe na wewe katika shida, atahusika na wewe pia katika raha. Huyo ndo rafiki wa kweli. Umepata shida, yeye ndo kimbilio salama. Hanapatikana kiurahisi, hana bei yoyote, tumeambiwa ni hazina isiyopimika. Huwezi kuipima kwa kitu chochote kile. Ni hazina ambayo neno limeweka pale. Hamna kipimo ambacho naweza kupima, labda nipime hivi, nipime, neno linakuwa limejitosheleza ndani yake. Huyo ndo rafiki wa kweli ambaye Mtatedi anatuambia hapa. Kwa wapendwa, nitaendelea katika mstari wa 16 ambao ni mstari wa mwisho kwa siku ya leo wapendwa. Mstari wetu wa 16 unasema hivi: rafiki mwaminifu kulingana na neno ni tiba muhimu, nukta koma. Wale wanaojulikana wanaomcha Roba kwa hofu ya heshima inayotokana naye watapata uponyaji. Tunaona katika mstari wa 16 ambao nimesema ni mstari wa mwisho katika tema ya siku ya leo ya urafiki kwamba rafiki mwaminifu kulingana na neno ni tiba muhimu. Tiba jamani, tunajua tiba inatibu pale penye tatizo. Nina msongo wa mawazo, nikimshirikisha rafiki yangu anatibu huo msongo wa mawazo. Nina shida fulani, nimepata tatizo la kifamilia, nikimshirikisha rafiki yangu ni tiba katika moyo wangu. Nikimshirikisha najua kabisa hapa napata ushauri ambao huo ushauri unakuwa ni tiba, kwa sababu ni ushauri kulingana na neno la Roba. Ni tiba muhimu kwa sababu chochote atakachonishauri ni kulingana na neno. Na neno sisi ndo kila kitu katika maisha yetu. Tunalifuata neno kwa sababu ndo tiba yetu. Na nikimpata rafiki ambaye ni kulingana na neno ni tiba kwetu. Kwa naamini kabisa wapendwa, huyu ndo rafiki wa kweli, kwamba ni tiba muhimu kwetu sisi. Wale wanaojulikana wanaomcha Roba kwa hofu ya heshima inayojulikana, naye watapata uponyaji. Utapata uponyaji kupitia rafiki huyu ambaye ana hofu. Wale wanaojulikana wanaomcha Roba kwa hofu ya heshima inayotokana naye watapata uponyaji. Wakipata rafiki kama huyu, kwa sababu ni tiba kwao, wale wanaojulikana wanaomcha Roba ni wanapata uponyaji wapendwa. Kwa tunapata uponyaji kupitia marafiki zetu kwa sababu wako kwa mujibu wa neno, kwa sababu nimepata rafiki kulingana na neno. Kwa hiyo wapendwa, huo ndo ulikuwa urafiki nimeelezea hapo. Kwa utaona sasa wewe una rafiki gani? Rafiki gani ambao yuko pembeni yako? Ni rafiki kwa ajili ya maslahi au ni rafiki wa kweli kulingana na neno, au ni rafiki wa matukio, au ni rafiki wa mazingira? Au ni rafiki wa matukio, likitokea tukio fulani ndo rafiki yako, tukio likiisha na urafiki umeisha.
Kwa hiyo utachuja pia. Ukipata rafiki mchunguze kwanza, tunachuja. Na kupata rafiki ili niwe naye tumeambiwa ni kulingana na neno pia. Pamoja na kwamba nimempata kulingana na neno, nimchunguze na nichuje kwamba kweli huyu nisimwamini kwa haraka, ili niweze kumchunguza kwanza hatua kwa hatua, ili kusudi niweze kuona ukweli uko wapi, niweze kujua kwamba kweli huyu rafiki ananifaa au hanifai. Kwa hiyo rafiki ambaye unatakiwa kuwa naye mpendwa ni kuchagua. Sio tu yeyote anaweza kuwa rafiki yako. Sio watu wote labda unaofanya nao kazi wanaweza wakawa marafiki zako. Hapana. Sio wote ambao mnaishi pamoja, yani mnaishi eneo moja, labda majirani, wanaweza wakawa marafiki zako. Sio wote ambao wanakusemesha na kukusalimia wanaweza wakawa marafiki zako. Hapana, ni wale tu ambao tunawapata kulingana na neno, na nakuwa nimeshamchuja na nimeona kabisa, nimeshamchunguza na nimeona kabisa hapa jinsi ninavyokuwa. Kwa hiyo hapa katika mstari wa 16 hii tutatolea ule leo mfano kama nilioongelea wa Timotheo kule kwamba marafiki zako walivyokuwa imara, ndo hawa ambao mimi nawaongelea kwamba ndo tiba muhimu, kwamba walikaa pale kwa Timotheo mpaka Timotheo akapata tiba, akapata uponyaji. Timotheo alipata uponyaji kwa sababu na yeye alikuwa ni mmoja wapo anayejulikana anayemcha Roba. Alipata uponyaji kupitia marafiki zake wanne, wapendwa. Kwa hiyo hao ndo marafiki ambao tunatakiwa kuwa nao katika neno. Kwa hiyo tuwe makini katika kuchunguza, tuwe makini katika kupata marafiki kulingana na neno. Kwa hiyo urafiki wetu uwe urafiki kulingana na neno. Kwa hiyo wapendwa, kwa siku ya leo mimi niishie hapo. Tuyashike haya ambayo Mutated ametueleza siku ya leo, tuyafanyie kazi na tuchague marafiki sahihi ambao tunaweza kuishi nao katika maisha yetu ya kila siku. Rafiki wa kweli ni kioo cha, yani rafiki yako wa kweli unakuwa unajiona wewe kwake, sijui nisemeje. Yani mtu akija na anamtafuta rafiki yangu, anamuona kwangu mimi. Nikija wewe kama ni rafiki yangu, akija mtu kunitafuta, akikuona wewe ameniona mimi, yani inakuwa ni kioo cha rafiki yangu, yani kioo. Kwamba akiniona mimi amemuona rafiki yangu kwa sababu nakuwa kioo chake, na anakuwa anajua kabisa alipo fulani na fulani yupo, au ambacho anakifanya fulani fulani hawezi kukosa, kwa sababu lazima hata kama hayupo lile eneo atakuwa amempigia simu, amemshirikisha. Huo ndo urafiki wa kweli kulingana na neno. Kwa hiyo inakuwa ni kioo cha kujiangalia. Yaani mimi nikisema nikasema dada fulani ni rafiki yangu, ni kweli ukienda kwa hiyo dada utaniona mimi, na nikisema mimi kwa akija kwangu pia utamuona yeye. Kwa hiyo ndivyo inavyotakiwa katika neno. Kwa hiyo niwashukuru sana wapendwa, mimi niishie hapa. Utukufu ni kwa Roba muumba pekee.